Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wapendwa, tafakari kwa pamoja neno la Mungu ambalo kwalo linatuingiza katika Dominika hii. Tukianza tafakari yetu na somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Sana sana tunasikia ujumbe wa matumaini, ujumbe wa kutia moyo, ujumbe wa kuleta furaha kwa wana wa Israeli. Ujumbe huu anaoleta Nabii Isaya kwa wana wa Israeli ni kipindi ambapo wana wa Israeli wametoka utumwani huko Babeli, wamerudi katika nchi yao, lakini ni watu ambao walikuwa bado hawajarudi katika mstari, bado huzuni haujaisha, kwa sababu walipopelekwa utumwani hata hekalu lao lilibomolewa. Kwa ni kipindi cha kurudisha tena kujenga upya hekalu, lakini ni kipindi pia cha kujenga mji wa Yerusalemu upya, kwa sababu uliharibiwa kipindi hicho na hao watesi wao hadi wanawapeleka kule utumwani. Kwa hiyo walikuwa wapo hawana japo wamemwona Mungu upya, kwa sababu baada ya kuwatoa tena Babeli tu, kama walivyoimba kwamba walipokuwa kule Babeli watesi wao tena wanawakejeli, tuimbie nyimbo za kumsifu Mungu, atasema tunamsifuje Mungu wakati tuko nje ya Yerusalemu. Sasa wamerudi Yerusalemu, wamerudi katika nchi yao, lakini bado matumaini, bado wana wasiwasi, kwa sababu yaliyokuwa yanawakabili mbele yalikuwa ni mengi, japo wamesha tena kuona mkono wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuonyesha upendo wake, anaendelea kuonyesha msamaha wake kwa wana hawa wa Israeli. Kupitia kinywa cha Nabii Isaya tunasikia anasema kwamba mimi sitanyamaza kwa ajili ya Yerusalemu, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia mpaka nione furaha yenu inarudi, mpaka nione matumaini yenu yanarudi. Kwa hiyo anawaletea maneno ya furaha. Zaidi anatumia lugha, figurative language, lugha ya picha. Analinganisha ule uhusiano utakaojengwa na wana wa Israeli pamoja na Mwenyezi Mungu. Anaufananisha na uhusiano unaokuwepo kati ya bibi harusi na nani? Na bwana harusi. Ule uhusiano wanaokuwa nao, ule upendo unaokuwepo katikati yao, ndiyo hivyo hivyo Mungu anavyoufananisha na upendo alionao kwa hawa wana wa Israeli. Kama ambavyo bibi harusi na bwana harusi, bibi harusi na bwana harusi, ndiyo ambavyo utakuta labda turudi katika uchumba hata wakati wa ndoa, utajikuta kule wana maneno mazuri, mnaitana maneno ya kutiana faraja. Oh my baby, my carpet, my loving one, my sweetheart, my lotion, my carpet, my transformer, my refrigerator, my shoes, my cupboard, and so on. Maneno mazuri ya kutiana nini moyo, kuonyesha kwamba ni namna gani unampenda mwenzio. Ndiyo mpaka tunasikia Mungu anaambia hata yeye atawapa majina nini mazuri, kwamba mtaitwa nyinyi mlioachwa, kwamba mataifa mengine alikuwa anawakebei kama Mungu wenu, kama alikuwa anawapenda, sasa mbona mmeachwa? Anasema tena na nyinyi mtaitwa majina mazuri, mtaitwa nani ya kwanza? Hefsiba. Hefsiba maana yake kwamba yeye apendezwaye na Mungu. Kwa hiyo nyinyi sasa mtaitwa wapendwao na nani? Na Mungu, kwamba mataifa hayo mengine yatajua ukarimu wangu, yatajua upendo wenu. Tena anasema wengine mtaitwa nini? Jina lingine ameitwa, mtaitwa Beula, aliyeolewa. Nyinyi ambao mmeolewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naona Mungu anawapa faraja, na zaidi tunaona anatumia hiyo lugha inayokuwepo kati ya mtu mke na mtu mme. Kwa hiyo taifa, yeye kama Mungu ambaye kama anachukuliwa sasa lugha kama ya mwanamume, anaoa taifa la wana wa Israeli tena, ambaye yeye inachukuliwa kama mtu mke. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nyinyi huko kwenye familia majina hayo yapo ya kuonyeshana upendo na kutiana faraja? Au yule uliyemwita baby sasa hivi unamwambia lione linafanana magari yanayotoka kwa Magufuli kwenda huko sijui Mburahati wapi sijui, yale yameshakongorogoka kocho kocho kocho. Sasa yule uliyemuona ni switch ya alafu leo hii anafanana yanayoenda Mbagala. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tuendelee kupendana. Huu ule upendo wakati mwingine ndiyo itatokea, tunaona yanatokea hata kwa Mungu na wana wa Israeli wanapotoka katika mstari, tunaona Mungu anaachana nao. Anaachana nao tena, anaruhusu taifa jingine wanakuja wanawatesa, hata wanawapeleka hata utumwani. Lakini wanapokuwa loyo sasa, sijui ndio hiyo, bado tunaona tena Mungu anarudisha tena uhusiano wake na upendo wake kwa watu. Kumbe inawezekana sisi katika familia ikatokea hii sintofahamu, lakini basi tunapoombana radhi na nini na msamaha, tena turudi kule kule tulipofanya nini, tulipotoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, tunaona kumbe unapokuwa na Mungu wapendwa, utakuwa na furaha. Kwa hiyo tunaona hawa sasa, hawa wana wa Israeli wanaidiwa kuwa na furaha kwa sababu tayari wametii sheria za Mungu, wametii neno la Mungu, wamerudi tena kwa Mungu kumpenda Mungu wao na kumtumikia Mungu wao. Tunaona na Mungu anakubali kuwarudishia uhusiano mwema, anakubali tena kuendelea kuwapa furaha. Na walikosa furaha kwa sababu walikuwa mbali na Mungu. Na ndio maana wanasema tuimbieni nyimbo za tutamsifuje Mungu wakati tuko mbali naye, hatumuoni Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaona walipokuwa kule Babeli wanavyotaabika, hawana Mungu katika maisha yao. Mungu ni furaha. Ukiwa na Mungu wapendwa, utakuwa na furaha. Kumbe furaha ya kweli tunaipata kwa Mungu, na tunaona na hao wanaidiwa kuwa na furaha, kurejezewa tena matumaini, kufanywa watu wapya, kufanya taifa jipya ambalo hata kila mataifa mengine na wao watasema naam, kweli hawa ili ni taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hilo wapendwa, tunaloliona katika somo la kwanza, tunaona pia linatokeza katika somo la pili. Kama uko na Mungu, maisha yako hayatakwama. Kama upo na Mungu, unalolitaka litafanyika. Kama upo na Mungu, palipo na shida utapata suluhu, kwamba upite wapi, uache nini, uelekee na kufika pale unapotaka, kwa sababu uko pamoja na Mungu. Katika somo la pili, somo la tatu, tumesikia habari za harusi ya Kana huko Galilaya. Ilikuwa ni harusi kama hii ambayo ya harusi kama hiyo ya bwana na bibi wanaoana, lakini basi tunavyojua kwamba wao walikuwa almost nafanya harusi kama siku 7. Wao wana siku nyingi kwamba za kusherekea kabla ya ile siku ya mwisho. Sasa tunasikia katika harusi hiyo alikuwepo Mama Maria, alialikwa pamoja na nani? Yesu pamoja na wanafunzi wake, nao walikuwepo. Kwa hiyo wameendelea kawaida. Lakini kama tunavyosikia mvinyo ukaonekana unakwenda mwisho, wanakwenda kuishiwa, na harusi ndo bado ni mbichi. Tena hapa ndo nataka kuuliza wakina mama, jicho la kuona limepotea. Wakina mama mna jicho la kuona. Yaani inawezekana kila ambacho baba hajakiona mama umeshakiona. Uongo kweli? Na ndio maana katika malezi ukienda katika familia ambapo labda ni mgane, mgane ndio baba aliyefiwa na mke, si ndio? Sasa familia ambayo ina mgane ni baba na watoto, lakini pia kuna mjane, mama na watoto. Ukienda katika malezi inawezekana ikawa tofauti kidogo, mtaniwia radhi, sijui ndivyo ilivyo. Yaani utajikuta wale wanaolelewa na mama kwa namna fulani wanawezekana wakakuta kuna vitu fulani kunyoka. Of course wakati mwingine hizo ni karama. Sasa tunaongelea in general, kuna wengine wanaume wana karama zao, lakini utajikuta wale ambao wanalelewa na mama, ukiweka leo na baba na mama, unaweza kuona tofauti fulani. Wa mama kidogo wanakwenda hivi, kwa sababu hii, kwa sababu wakina mama wana jicho la kuona vitu fulani ambavyo sisi wanaume yani wala tuoni. Lakini hiyo inawezekana hata sasa sijui ndio hivyo au labda nakosea. Tunamuona Mama Maria kwa jicho lake la kimama alitangulia kuona kwamba hapa harusi hii Hapa harusi inakwenda kukata, wameishiwa hapa kinywaji na kuwaje? Jicho la mama linaona. Jicho la mama lilipoona hilo tatizo, akamwendea mwanae. Mama alishajua huyu mwanangu ana zaidi, ana kitu fulani, japo muda wake wa kuanza kufanya miujiza na kuanza ulikuwa bado. Ndio anasema mama, mimi na wewe tuna nini? Mbona muda wangu bado wa kuanza kufanya haya? Lakini mwisho wa siku, kwa sababu mama ni mama na mtoto mwisho akamsikiliza mama, akatenda kama mama alivyofanya nini, alivyomuomba. Lakini hapa mama tunajifunza hata jicho la mama la kuona, jicho la mama la kuona. Akiwa pale watoto wanacheza, wakiwa pale nje wanacheza, utakuta mama anaangalia, anaona kitu, anaona huyu hapa hapana, kuna hapa cha kurekebisha, kuna na mama na nyinyi, mama siku hizi na nyinyi mnayo au jicho limepotea? Tumsifu Yesu Kristo. Sijui lipo alipo, sijui mbona kuna ukengeufu. Asante kama lipo liendelee hivyo. Kwa hiyo mama akaona hiyo tatizo, akamwambia mama mtoto wake, na mtoto anamwambia mama, tuna nini tena? Pengine wameandika mwanamke, tuna nini mimi nawe? Lakini yeye hakujibu lolote, akaenda akamwambia wale kamati ya nini, ilikuwa ni kamati labda ya vinywaji, lolote atakalowaambia, mnamuona yule kijana aliyekaa pale, lolote atakalowaambia fanyeni. Baadaye Yesu akawaita, haya jalizieni mabalasi hayo kama tulivyosikia. Basi akasema haya teka, wakajaza maji. Sasa wakaleta ripoti tayari, akasema haya chota kidogo mpelekee mwenyekiti. Anasema mkuu wa meza, ambayo leo tunaweza tukasema ndio mwenyekiti wa nini, wa kamati ya nini, ya sherehe. Kumpelekea tu anaonja, anasema da, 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 da. Akamuita huyo bwana harusi sasa. Kwa inawezekanaje siku zote katika harusi ambazo mimi kama nina bahati nzuri nina uzoefu wa kusimamia sherehe nyingi, hili sijaliona. Mara nyingi tunaanza na mvinyo ule ambao uko plastiki, daraja la kwanza, lakini mwisho wa siku wanakuja mwisho, tunapokuja kumaliza na kuwa ameshakuja ile lojolojo, sio ile ya mwisho mwisho ambayo haieleweki. Lakini wewe umetunza hadi mwisho, tunakaribia mpaka muda huu bado umetunza yenyewe. Lakini wote inawezekana wakabaki katika kushangaa, hata bwana harusi alikuwa hajui, lakini wanasema wale waliofanya hayo, walioteka maji, wale vijana ndio walikuwa wanajua. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, katika maisha yetu tunaona umuhimu wa kumkaribisha Yesu. Tunaona umuhimu wa kumkaribisha Yesu. Inawezekana wasingekuwa wamemkaribisha Yesu katika harusi hiyo, mambo yangeweza kukata, yangeweza kuishia pale. Lakini wamemkaribisha Yesu, tunaona anarudisha ile furaha inayokaribia kutoweka. Yesu anairudisha. Harusi na inachangamka upya, watu wanaendelea kufurahi katika harusi hiyo. Lakini bila kuwepo Yesu, inawezekana ndio ulikuwa ni mwanzo wa harusi hiyo kuanza kudolola, kwa sababu kinywaji kimekata. Kumbe wapendwa, hilo tunalofundishwa na sisi, tumkaribishe Yesu katika maisha yetu. Tunapomwacha Yesu katika maisha yetu, maisha yatakuwa na maana, furaha itakata, tutakosa majibu. Inawezekana hapo wangekosa majibu, wangeanza kutafutana. Huyo mwenyekiti wa sherehe angemtafuta bwana harusi, bwana harusi akamwita nani, tufanye nini? Wote wangekaa wanaangaliana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako, mkaribishe Yesu katika maisha yako. Lakini mwambie tena, mkaribishe Mama Maria. Yesu alipo, mama yake yupo. Wapendwa, ndio maana siku zote tunasema tunaukimbilia ulinzi wa, tunaendelea kumwita mama. Tunatambua upendo wa mama na ukarimu wa kina mama. Na ndio maana pale msalabani anamwambia Yohana, tazama mama yako, huyu ni mama yetu. Na anatupenda upendo ambao hatawezekana ni zaidi ya mama zetu waliotuzaa. Tumsifu Yesu. Inawezekana, nimesema na ndivyo ilivyo, kwa sababu huyu ana upendo ambao haugawanyiki kwa namna moja au nyingine. Mama anatupenda sana. Inawezekana wewe mama, kuna watoto huko wengine hata mnawatenga, mnawagereni, huyu nampenda sana, huyu uongo kweli. Lakini Lakini mama anatupenda upeo. Ndio tazama mama yako. Na pale Yohana anatuwakilisha, analiwakilisha kanisa, ndiyo sisi. Kwa Yesu amemkabidhi Mama Maria, ni mama yetu. Tusimwache. Tunapomuita Yesu na mama tuwe naye pia, tumuite atuombee, ambaye yeye ni mfereji wa neema zinazotoka kwa mwanaye. Mama anatuletea sisi. Kwa hiyo wapendwa, kwa namna pekee tumtafute Yesu katika maisha yetu. Lakini tunapomwacha Yesu, tujue furaha itakata, tutabaki ukiwa, tutaitwa tena walioachwa. Lakini tunapokuwa na Yesu na sisi tutaitwa majina hayo, tutakuwa Efisifu ambayo tutaitwa Beula, kwa sababu tuko na faraja yetu katika maisha yetu. Tukiangalia leo hii wapendwa, katika maisha yetu, watu wengi tunatafuta, tunajaribu kumtafuta Yesu huku na kule, tunatafuta Yesu huku na kule. Ndio maana leo kuna utitiri wa madhehebu mbalimbali kila leo. Lakini tafuta ni kwa nini? Yote ni kumtafuta Yesu. Mimi pale sijampata Yesu. Mimi pale sijampata Yesu. Mimi pale sijampata Yesu. Kumpata Yesu ni uhusiano wako na yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hautampata Yesu katika makanisa. Ni uhusiano na ujengaje wewe na Kristo. Yeye anayesema kwamba anatuambia ukilishika neno lake, anasema Baba yangu atafanya nini? Atakupenda wewe ambaye unalishika neno langu na kulishika neno. Tena anasema zaidi, mimi na Baba tutakuja kufanya nini? Kukaa kwako. Kwa sababu umelishika neno langu, umelizingatia neno langu, umeliishi neno langu, kwa nini usimwone Yesu katika maisha yako? Na mwisho wa siku tunaishia kuwa kama mbuzi. Tunaishia kuwa kama mbuzi. Tunatangatanga. Ndipo wanajaribu kufikiria ule mfano wa Yesu. Wanajaribu kufikiria mfano wa Yesu ule anapotuambia kwamba ile siku ya hukumu ya mwisho, anasema atatutenga nini? Atatenga makundi mawili kati ya nini na nini? Mbuzi na kondoo. Atasema kondoo, ingia katika mkono wa nini? Wa kuume. Nenda katika ufalme ambao Mungu Baba aliwaandalia milele yote. Ni wa kweli alishawaandalia. Lakini ataambia wale wengine, nenda mkono wa kushoto. Nyinyi mbuzi, ndiye anawaita mbuzi. Na anatoa sababu, anasema kwa sababu nilikuwa uchi ukanifanya nini? Ukanivika. Nilikuwa na njaa ukanipa. Nilikuwa hospitalini ukaja. Nilikuwa kifungoni ukaja. Na mengine namna hiyo. Sasa wanajaribu, kwa nini mbuzi na kondoo? Ulishawahi kujiuliza kwa nini mbuzi na kondoo? Na kwa nini anatumia mfano huo? Hebu jaribu, hebu twende, hebu niwapeleke kwenye banda la mbuzi na kondoo. Hebu twende kwenye banda, twende kule. Yaani wewe nenda kabisa katika ulimwengu huo wa idea, nenda vuta vuta vuta. Mbuzi umeshamwona mbuzi eh? Na kondoo umemwona? Hebu tafute tofauti hapo. Ndio mwisho wa siku tuone kwa nini Yesu anatulinganisha hivi. Kwanza kabisa twende kwenye banda, tuanzie kwenye banda. Tuanzie kwenye banda. Umesha taswira ambayo mjui kondoo na mbuzi, watoto sijui mnajua huko ndani mjini huko na wenyewe ndio shida sasa. Mmeshaona eh? Twende. Hebu twende kwanza kwenye ile harufu. Harufu ya banda la mbuzi na harufu ya banda la kondoo. Ipi na harufu mbaya? Mbuzi. Yaani ukifika hapo utasikia hapa inanuka mbuzi mbuzi. Si ndio eh? Yaani ile harufu inaanza kuonyesha, lakini unaweza kusema hapa pananukia kondoo kondoo. Harufu ya kondoo hata. Kwa hiyo ndio naona, kwa hiyo je, sasa tunapokuwa na Yesu katika maisha yetu tunanukia ukondoo kondoo. Lakini kama hatuna Yesu katika maisha yetu, sote ni nini? Ni mbuzi. Tunanukia mbuzi. Na mbuzi ina maana hatuna Yesu, ndiyo madhambi yetu tulionayo. Na kama tunapokuwa na madhambi, ndiyo maana Yesu Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani, kwa sababu tunanukia nini?
Mwambie mwenzio nanukia umbuzi ukondoo. Twende ya pili. Twende ya pili. Hebu vuta. Tunatafuta, kuna kitu kinaitwa universal na particular, sio universal. Yaani kile kuna kitu ambacho kwamba ukikisema kinachokuja kichwani. Yaani ukisema kuku, ina maana kuku, ukisema kuku tu kuna kitu mtu tayari unayo kuku ndani, yaani kuku unaye anajulikana yuko hivi. Okay, sasa tunaposema kondoo, wewe anayekuja kwenye kichwa chako, kondoo ana rangi gani? General. Ana rangi gani? Ana rangi, inawezekana ikatoka vile vinaitwa accidents. Yaani mara chache kwa mkuta sio na ni nyeusi, anawezekana kawepo au na, yaani mara chache. Haya, twende mbuzi ana rangi gani? Nyeusi, brown unamuona, sio nani unamuona, vini. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anasema ile mchanganyo amefanya nini? Si wa baridi, si kuwa wa baridi julikana. Ndio maana anajulikana unaposema kondoo unamuona mweupe huyo, lakini unaposema mbuzi unamuona brown, unamuona sijui nini, unamuona mweusi, si unamuona. Muulize mwenzio hapo vipi? Wa baridi, wa moto. Kwa hiyo ni mbuzi au ni kondoo? Kwa hiyo ukiwa na Yesu katika maisha yako utakuwa na msimamo, itajulikana wewe ni Mkristo Mkatoliki. Lakini wengine tumekuwa mbuzi, Ukatoliki nipo, kwa Gwajima nipo, kwa Musa nipo, yaani unatangatanga. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako huo ni mbuzi mbuzi. Mtafute Yesu. Yaani anahitaji Yesu, uhusiano wangu mimi na wewe. Yaani Yesu tunaenda kumtafuta kwa fulani. Anasema niiteni maadamu nafanya nini? Njooni kwangu wote wenye kulemewa na nini? Tulipobatizwa mimi na wewe tumepewa ofisi hizi ngapi ambazo alikuwa nazo Kristo? Alikuwa kuhani, nabii na nani? Na mfalme. Kwa hiyo kama haya yote tunayo na tumefanya Wakristo, wafuasi wa Kristo, kwa nini tu, yani kwa nini umuita asipatikane? Yesu ni yule yule wa jana, leo, hata sasa. Inakuwaje Yesu tunatangatanga kama mbuzi? Haya, tuvute nyingine tofauti ya mbuzi na nani. Hebu angalia mkia wa mbuzi. Twende kwenye mkia wa mbuzi na kondoo. Twende kwenye mkia, mnaona? Mkia wa kondoo ukoje? Uko ume. Alafu wa mbuzi, muulize wewe mbuzi kondoo. Ukiwa na Yesu katika maisha yako utajiheshimu na Yesu atakuheshimisha. Lakini kuna watu wengine tumekuwa kama mbuzi, tunakwenda uchi tu. Uongo kweli? Yaani na maana mbuzi yeye hata uchi wake hafichi tu, anapokwenda tu. Na wengine tupo tu na hofu, nasema namtafuta Yesu. Atakaje Yesu katika maisha yako ambayo unavaa ovyo ovyo? Wakina mama wengine wapo, mimi naambia wakina mama, wakati basi tujistiri kama kina mama katika familia tumeshana nini. Wewe yani kipindi kile unakwenda ulishaonwa, alishaona kanani. Sasa unamwachia nani wengine hao? Tumsifu Yesu Kristo. Hapo vipi? Vibinti vinavaa ovyo ovyo, yaani una wakati mwingine na hivi hivyo kuja si vitu gani gani? Yaani unamwangalia hivi hapa sema huyo kavaa kwenye mguu umepita konokono hapa. Alafu sema namtafuta Yesu, atakaje? Mtakatifu Paulo anaandikia Korinto anapoeleza juu ya mwili. Mwili wetu ni hekalu la nani? Atakaaje katika uchi wako huo? Vijana siku hizi tunavaa tu katakei mlegezo. Linaenda tu vijana ovyo ovyo. Kinachoonekana ni nini sio? Cha ndani chenyewe miezi sita kijafuliwa ovyo tu. Alafu nasema mimi, alafu nasema namtafuta Yesu. Alafu nasema simpati Yesu. Atakaaje kwako katika mtu wa namna hiyo? Tumsifu Yesu Kristo. Tukawe kondoo tukajistiri, tuvae vizuri. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tofauti nyingine ya mbuzi na kondoo. Ukiwa barabarani kwani nani? Muda wetu umekwisha bwana sasa. Dakika 15 mpaka 23, sorry. Nyingine kondoo ya tofauti ya kondoo na mbuzi ni wakati wa nani? Wakati wa tendo la mating mbuzi jike na dume, si ndio? Kwamba sio hapa Ndio hivyo. Hebu mfikiri kama nani na kondoo. Kondoo wakati wa kufanya hilo tendo nakuta kondoo akienda pale kondoo dume. Kondoo dume huwa analiaje? Ni sauti ya kondoo nimeipoteza. Kuna namna fulani. Yani lakini unakuta yani ana namna fulani ya kubembeleza. Nenda mbuzi sasa. Yaani unaona, yaani unaweza kuona tofauti. Yaani huyu anajua kwamba hili ni tendo takatifu na anajua kubembeleza kwamba na sasa nimbembeleze, lakini mbuzi. Yaani unanipa unipi? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani unajua ustaarabu. Ukiwa mstaarabu katika maisha yako, ukawa mpole, Yesu atakaa kwako. Lakini ukiwa ni mtu wa kelele, na ndio nasema kwamba Mungu hapatikani kwenye nini? Kelele. Ni katika silence ndipo tunapomkuta Mungu. Kwa jamaa anajua yule kondoo anajua kubembeleza kwamba no, hivi nani? Kwa hiyo mwenzangu alizie. Yaani kuna namna fulani kondoo analo mbuzi sasa. Na ndio tutasikia watu siku hizi tunapakana, tunafanyaje wewe? Muulize mwenzako, wewe mbuzi kondoo. Twende ya mwisho, twende ya mwisho, twende ya mwisho. Mbuzi na kondoo tofauti yake nyingine ni moja. Ni ukiangalia mbuzi na kondoo ukikutana nao barabarani, kama ni sijui una shuma ya kuona. Sasa unagonga nini kwenye gari? Nioni, oni pikipiki au sijui unagonga kengele baiskeli. Sasa ukimgongea kutana na kondoo, ukapiga pi pi pi, kondoo utaona kama vile anakuangalia, afu unaona taratibu taratibu taratibu. Mgongee mbuzi sasa. Pi pi pi. Ndio maana mbuzi anagongwa, ndio maana mbuzi anafanyaje? Yaani ana wasiwasi, yani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, kuna watu wengine tumekuwa mbuzi. Tunapokutana na challenge hatujui tuelekee wapi. Kondoo anajua. Ndio maana akikuangalia hivyo anakwambia nakuona, anakwenda anakwenda. Mbuzi sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo. Ina maana ile ono uliyemgongea kwa mbuzi ni changamoto. Mimi na wewe tunapokutana na changamoto tunafanyaje? Ndiyo nimesema tunatangatanga. Labda niende kwa Kuhani Musa, labda niende kwa Gwajima, labda niende kwa Zumaridi, labda sio niende kwa waganga. Hawa wapo hatupo? Tupo hatupo? Wakristo tumetangatanga, ndio maana nimerudi, tumekuwa mbuzi. Tumekuwa mbuzi. Tumewacha ukondoo. Kama tumewacha ukondoo, automatically hatutakuwa na furaha katika maisha yetu, hatuko na Yesu. Ndio maana haya yote yanatokea. Lakini kama tumekuwa kondoo, tumekuwa na hizo sifa za kondoo, Yesu atakuwa pamoja nasi. Zaidi atatupa furaha katika maisha. Lakini hatuna furaha. Watu tunaishi hivyo hivyo, ndio maana tunatangatanga kule na kule. Hatuna furaha. Lakini furaha kama tutaipata, kama tujajenga ile tunasema personal relationship with Jesus. Umejengaje uhusiano wewe na Yesu? Yesu anakutaka wewe. Yesu hatamkuta kule, si utaenda kule niombewe. Sema bisheni. Anatugonga bisheni hodi nitakufanya nini? Yaani hii nimekuja niombee, niombee, niombee. Uhusiano na Yesu, kukuombea sio wote. Una uhusiano gani na Yesu? Hata kama nitakuombea, yani kwamba ninakwenda, yani unajua shida ni moja. Kwa hiyo nakuombea ninakwenda kumconvince Yesu. Yesu au convince hivi kwamba mtu kwanza akamconvince, Bwana, atakwambia dogo tulia. Hivyo wajua uhusiano wangu na huyu waliojenga. Siwezi kaja kwake kwa namna hii. Lakini kama you are worthy mbele ya Yesu, hauhitaji haya yote. Niite maada unapata, niite. Utamuita anapatikana, atakujibu. Lakini una uhusiano gani? Kwako je, humu pananukia mbuzi au pananukia kondoo? Mungu azidi kutubariki na sisi tuendelee kujenga uhusiano huo na uhusiano huo, lakini furaha tunarudi mwisho wa siku, furaha tutaipata kwa Yesu, lakini na hiyo furaha kwa Yesu tutaipata kwa mwisho wa somo la pili. Tunasikia Mungu ametupa karama hizo mbalimbali. Lengo ni kufaidiana, na maana ya kufaidiana, tukafurahishane, tukaleteane furaha, tukasaidiane, tufanye maisha yawe mazuri mazuri kwa kila mmoja. Huyu analeta hiki, huyu ana karama hii, huyu anatenda hiki, huyu anatenda hiki. Mwisho wa siku tunakamilishana kama familia, na mwisho wa siku wote tutafurahia maisha, tutamuona Yesu katika maisha yetu. Huyu kwa sababu anatenda huko, anatenda huko, anatenda hiki, lakini hizo karama mwisho wa siku na kufifia zinafifia, kwa sababu Roho Mtakatifu ni yule yule anayezigawa, lakini hayumo ndani mwangu, hayumo ndani mwako.
Je, itakuwaje tena jamii kufaidiana kutatoka wapi? Tumtafute Yesu ajenge upya maisha yetu.